Unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara, Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa.
Mtazamaji wa Mifugo Uvuvi TV, ni matumaini kuwa umzima wa afya njema na unaendelea kuchukua tahadhari ya kutosha ili kujikinga na maambukizi ya homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Nikukaribishe sasa kwenye dakika chache za kufahamu YALIYOJIRI kwa mwezi Machi ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kama yanavyoletwa kwako nami Omari Mtamike. Tuanzie huko manispaa ya Bukoba na wilaya ya Misenyi mkoani Kagera, ambapo kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji imefanya ziara ya kukagua shughuli zinazofanywa na sekta za mifugo na uvuvi.
Tunayo ranchi ya Misenyi yenyewe ambayo ina hekta 60,851. Tuna ranchi ya Kitengule hekta 14,000. Tuna Kikurula hekta 12, Mabale hekta 14, lakini pia Kagoma hekta 50,000. Ranchi zote hizi zina hati miliki, kwa hiyo tunaongea kwa ujasiri kabisa kwamba tunazo hati.
Samaki wameongezeka kama mlivyomsikia. Hawa walipoanza 2017 nani, changamoto namba 1 waliokuwa nayo ni malighafi. Walikuwa wanaoperate kiwanda hichi kinachoweza kutoa tani 60, kiwa wanaoperate tani 5 tu kwa siku. Lakini baada ya operation ambazo serikali ya awamu ya 5 kupitia wizara yetu walizifanya mwaka mzima wa 2018 kuanzia 19, hilo tatizo sasa sio, wana changamoto zingine za kibiashara.
Mkoa wa Kagera ni moja ya eneo la kimkakati tulilolipanga katika kufanya zoning ya eneo huru la magonjwa. Kwa hivyo mashamba yenu ninyi yatakuja kuwa allocated kwamba haya ni mashamba ambayo tumeyapanga kuwa ni mashamba huru, free disease compartment.
Tukirejea jijini Dodoma, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo Profesa Elisante Ole Gabriel amemhakikishia mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia chakula na kilimo FAO Dr. Moses Ole Nesere juu ya dhamira ya serikali kuhakikisha afya ya mifugo nchini inazidi kuimarika.
Market access kwenda kwenye masoko ya kimataifa, afya ya mnyama ina mchango mkubwa sana. Kwa hiyo kuna nchi ambazo watasema tunataka tujihakikishie kwamba mko FMD free. FMD free ni free kutoka kwenye ule ugonjwa wa foot and mouth disease, ugonjwa wa midomo na miguu kwa ng'ombe. Sasa program hii ya FAO, moja ya malengo yake naamini ni hii, kuhakikisha kwamba tunaondokana na tatizo hili na chanjo zinapatikana na zinakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba magonjwa haya yapo ili tuende kwenye masoko ya kimataifa. Lengo letu kubwa sisi kama wizara ni kuhakikisha kwamba wafugaji wanauza ndani na nje ya nchi kadri iwezekanavyo.
Angalia kwamba tunashindwa kuuza nyama nje, tunashindwa kufanya biashara kwa sababu ya huu ugonjwa wa midomo na miguu. Baada ya yale mazungumzo kwa kushirikiana na wenzetu wa SADC na AU, tumepata project ndogo ambayo inaangalia ni virusi gani vinavyo circulate Tanzania. Na tukishajua ni wepi, ili tuweze kupeleka tukishafanya diagnosis tuweze kupeleka tutengeneze chanjo ambayo itakuwa ina save Tanzania kama Tanzania.
Sasa tuelekee huko jijini Mwanza ambako mapema mwezi Machi yamefanyika mafunzo ya namna bora ya uchunaji ngozi za mifugo pasi na kuharibu ubora wake.
Tafiti zinaonyesha kuanzia asilimia 45 mpaka 60 ya uharibifu wa ngozi unatokea kwenye uchunaji. Mnyama anaweza kawa amefugwa vizuri miaka 5, 6, lakini yule mchunaji tu kwa kutokuwa na maarifa na mbinu akaitoboa ile ngozi, ile eneo ambalo lingefaa kutengeneza mathalan buti ya jeshi, akaitoboa kwa kisu, maana yake ile ngozi itakuwa imepoteza thamani na haitafaa kwa ajili ya matumizi ya kutengeneza bidhaa ya ngozi inayotarajiwa. Kwa hiyo tukaona hawa watu ambao wanachangia asilimia 45 mpaka 60, tukiwagusa hawa, maana yake tutakuwa tumepunguza lile tatizo.
Tukisalia huko huko jijini Mwanza, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina amefanya mkutano wa hadhara na kuagiza mnada wa mifugo wa Jija urejeshewe haki zake zote pasi na kuingiliwa na mnada wa Maligisu.
Tunafikiria kwamba mnada wa Jija urejeshwe haki zake zote, kwa maana ya kutokuingiliwa na mnada mwingine wa pembeni wa Maligisu. Wananchi wa Maligisu na Kwimba kwa ujumla, wizara inawasapoti kwa moyo mmoja, na tutaenda hata mpaka kwenda kusaidia nao kwenda kutafuta eneo ambalo litakalokuwa zuri, ambalo halitaingiliana na sheria, ili wapate mnada mwingine. Sisi tunapata minada, tunataka minada mingi, lakini sio kwa kugombania tena siku.
Huko jijini Dar es Salaam, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hamis Ulega amefika katika soko la samaki la Feri na kutoa rai kwa wafanyabiashara wa soko hilo kuendelea kufanya shughuli zao kama kawaida, huku wakizingatia tahadhari mbalimbali zinazotolewa na wataalamu wa afya kuhusiana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona.
Tunataka muendelee kufanya kazi. Samaki ni kitoleo muhimu sana hata katika ulinzi wa miili yetu. Kwenye samaki kuna virutubisho zaidi ya chakula kingine chochote. Kwenye samaki kuna kirutubisho maarufu kinaitwa omega 3, ambayo hiyo ndio inapambana na magonjwa zaidi, kuongeza ule uwezo wa mwili wa kupambana na magonjwa. Kwa hivyo ninyi wavuvi na wafanyabiashara ya uvuvi, endeleeni kufanya kazi.
Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi Dr. Rashid Tamatama amesema kuwa licha ya changamoto ya soko iliyopo hivi sasa, wizara imefanya kazi kubwa kuhakikisha rasilimali za uvuvi zinapatikana kwa wingi. Hayo yamesemwa jijini Dodoma kwa niaba yake na mkurugenzi idara ya maendeleo ya uvuvi Bwana Magese Bulai wakati wa ufunguzi wa warsha ya kujenga uelewa kuhusu mwongozo wa hiari wa kuhakikisha uvuvi mdogo unakuwa endelevu nchini Tanzania.
Juzi juzi tulikuwa kwenye ziara kule kanda ya Ziwa, lakini pia na Ziwa Tanganyika. Wananchi wao wenyewe kwa ushuhuda wao wamesema rasilimali za uvuvi sasa zimeongezeka, lakini sasa tatizo lao kubwa linaloanza kuonekana sasa hivi ni masoko ya bidhaa hiyo. Rasilimali za uvuvi zikiwepo, basi wavuvi hawa wanaweza kupiga hatua.
Tukisalia hapa hapa jijini Dodoma, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo Profesa Elisante Ole Gabriel amewahakikishia watumishi wote wa wizara hiyo kuwa uongozi wa wizara utafanya kila lililopo kwenye mamlaka yao kuwalinda dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona.
Mimi kama mtendaji kwenye sekta ya mifugo nimedhamiria, na waziri wetu Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina amedhamiria, naibu waziri Mheshimiwa Abdallah Ulega amedhamiria kwamba sisi viongozi wenu wakuu tutafanya kila linalowezekana kwa yale ambayo yanahitajika tufanye katika ngazi ya wizara ili kuwapa mazingira bora ya kujikinga kwa gharama yoyote.
Tukamilishe yaliyojiri kwa kuelekea huko jijini Dar es Salaam ambako Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina ameunda tume itakayomhusisha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, wakala wa majengo TBA, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, bodi ya manunuzi PPRA na Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili kubaini kama kuna udanganyifu uliofanyika kwenye ujenzi wa mradi wa jengo la maabara ya utafiti wa masuala ya uvuvi TAFIRI.
Taleta timu ya ukaguzi ya professionals wote, kwa maana ya wakaguzi, lakini kwa maana ya engineer, lakini kwa maana ya wataalamu wa procurement, kwa maana ya wahandisi ambao watafanya uhakiki wa value for money ya hili jengo, kuanzia kwenye kutangazwa tenda yenyewe, kuanzia kwenye valuation, kuanzia mpaka kumpata huyu mkandarasi aliyopo, kuanzia kwenye cost estimate zilizofanywa na wizara yenyewe ya mifugo na uvuvi na baadaye watafanya uhakiki wa hiki kinachoendelea kujengwa hapa na kuweza kujua thamani halisi inayotakiwa kuwa vested hapa.
Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umeweza kufahamu yaliyojiri ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwezi Machi, japo kwa muhtasari tu. Mimi naitwa Omari Mtamike. Tukutane tena kwenye yaliyojiri mwezi April. Nikutakie siku njema na nikuombe uendelee kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya korona.
Ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara.